Kumbe majirani rafiki yangu, mimi nakaa hapa. Nataka tujuane tu majirani wewe, yani tuwe majirani wema. Mimi nakaa hapa tu. Ama nataka kadondoka jirani yangu nikakusaidia mimi. Sasa nakuongelesha toka kule mshikaji wangu hata kunisikiliza hutaki.
Kaka samani. Unapoona mtu yupo kimya, unajua ana mambo yake katika kichwa chake, sawa eh?
Ah, sasa si ndo vitu kama hivyo tunaambiana, sababu mimi jirani yako mzuri. Nakaa hapa mbele hapa, umeona?
Sikiliza nikwambie. Hapa mimi ni nyumbani kwangu. Alafu isitoshe naishi na mume wangu. Unaelewa eh? Kwa hiyo naomba tusiharibiane siku.
Ah, sikia sikia. Ndio maana nimekwambiaje, nije basi hata namba ya simu nipige. Mimi jirani mwenzio. Yaani mimi jirani yako nakaa hapo. Hapo mbele tu. Nyumba hapo mbele hapo nyekundu hivyo. Je, kuiona hapo mbele hapo.
Okay, fine. Karibu ndani. Baby, pole na mazoezi.
Asante wewe.
Karibu.
Ah, ina shida, ina shida. Basi fresh shem. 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 Hapa pamefungwa hapa. Shem.
Dogo njoo.
Hapa ni mwanamke meneja anafungulia.
Njoo. Njoo.
Sawa.
Na kwa nini?
Ah.
Nipe tatu. Nipe tatu.
Tatu.
Nipe tatu. Nipe tatu, push up, nipe tatu. Nipe tatu. Watafuta kampani hapa. Sasa kuja tizi. Au sikia? Twende kichura chura. Hiyo nishafanya. Twende kichura chura. Twende hapo. Twende hapo kichura chura. Twende hapo.